Vijana, vijana, vijana kwa Yesu.
Sogea mbele, sogea mbele.
Vijana mbele. Hey. Ay, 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 ay. Twende, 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 twende. Kauli mbiu yetu. Hey! CA! CA!
Moto, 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 moto.
CA! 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 Hallelujah!
Amen.
CA, pandisha mkono wako juu, utengeneze ukiwa unaweka namna hii. Hey, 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 hey. Hallelujah!
Hebu chukua kitambaa chako tu namna hiyo.
Twende.
Pepea, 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 Yesu pepea, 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 Yesu pepea. Hebu kama unampenda Yesu weka makofi na vigelegele. Yesu, Yesu. Twende twende kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu abariki.
Yesu.
Yesu aokoa.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Hebu ruka tu namna hiyo, ruka tu namna hiyo, ruka tu mama.
Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Shetani akipita, teke, teke.
Ngoma teke ashindwe,
Tena akija, teke, teke, ashindwe.
apigwe na nyundo ashindwe.
Weka makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah. Yeah. Amen.
Amen. Mwambie jirani yako ni wakati wa kula na kunywa mezani pa Bwana.
Ni wakati wa kula na kunywa mezani pa Bwana.
Naomba utulie.
Amen.
Haleluya, kanisa la Mungu. Ninaendelea kumfurahia Mungu na kwa kuendelea kuwepo katika assembly ya Kayenze. Toka tumefika tunajisikia baraka sana. Sema amina. Sema amen. Yaani tunatamani kuendelea kuwepo Kayenze.
Amen.
Maana tujapungukiwa chochote.
Amen. Amen.
Tulifika tukaiona amani Kayenze.
Amen.
Tulipoingia katika anga hili tulimwona Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Niseme tu kwa ujumla, kanisa, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mnavyotubariki sisi, mnambariki Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bado kuna mtu mmoja bado hajanielewa, anashangaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, Mungu akubariki. Mungu akubariki mama pastor. Mbarikiwe viongozi wa idara ya vijana assembly hii, lakini viongozi wa makanisa yote Nungwe pamoja na mahali hapa.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wako aliyesimama mahali hapa ni katibu wako wa wilaya ya Geita.
Amen.
Vijana, sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mkurugenzi naye atasimama kwa wakati wake atasema haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninaye mke. Bwana asifiwe sana, ninampenda sana, ninampenda sana.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Yaani hata kama nikisafiri lazima nijue taarifa zake ameamkaje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana, sikusema amina.
Amen.
Hakika ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini ni mwinjilisti pia. Nimetokea Geita, niko pale kwa Pastor Raphael Michael Mgalatia asiyerogwa.
Amen.
Tunaifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Wakati Mungu anatuweka kwenye nafasi hii, tukasema tutaifanya kazi ya Mungu pasipo kuangalia majira na nyakati, pasipo kuangalia kwamba kuna kitu au hamna kitu. Haleluya. Ndiyo maana tumeanza na Kayenze. Sema amina, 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 amina.
Amen. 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 Amen.
Ziara yetu imeanzia hapa Kayenze, kwa hiyo ni jambo la baraka sana.
Amen.
Tunayo sehemu kubwa ya kufika, lakini Mungu akatoa kibali Kayenze kwanza tuanze nayo.
Amen.
Nafikiri baraka za kwanza huwa ni baraka ambazo ni nzuri. Sema amina.
Amen.
Maana za mwisho mwisho kidogo watu ukisema pokea, akidaka wa kwanza ili kumfikia wa nyuma kidogo zitakuwa zimeshaanza kupoa eti. Kwa hiyo nafikiri hapa tumeanza kwa moto, lakini kwa vile tumeukuta moto, maana kwamba ziara yetu inaashiria moto, ziara yetu inaashiria uweza.
Amen. Amen. Amen.
Ziara yetu inamaanisha kwamba tunaanza na moto, tunamaliza na moto.
Na moto.
Haleluya!
Amen.
Na kwa sababu hii jana tumeanza na ibada ya jioni, lakini bado na usiku akawepo. Nafikiri kote tutakapopita itakuwa hivyo.
Amen.
Sema amina, sema amina,
Amen. Amen.
amen. Kwa hiyo bila kupoteza muda, siku ya jana tuliyokuwepo, mkurugenzi wetu alitufundisha maneno mazuri ile jioni. Alielezea nini maana ya kijana, alielezea kwa habari ya CA, alielezea malengo na mikakati iliyopo wilayani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengi wetu tuko makanisani, lakini hatutambui nafasi tulizo nazo, hatutambui kijana ni yupi. Wengi wao wanafahamu kwamba kijana ni yule ambaye hana mke au hana mume. Nataka niivunje hiyo roho, nataka niivunje hiyo taswira masikioni mwako na katika ufahamu wako. Sema amina. Kijana ni mtu yeyote aliyemwamini Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuanzia miaka 12 mpaka 35 kwa mwanamke, lakini kwa mwanaume ni kuanzia 12 mpaka 45. Sema amina.
Amen.
Wangapi wana 45 wa kiume hapa? Punga mkono juu. Wote hapa ni vijana. Wote hapa tuna nini?
Ni vijana.
Nashangaa kiongozi wa ibada anasema vijana simama, wengine ni mabosi wamekaa. Mimi nilikuwa naangalia tunafanya rekodi. Nani mama ana 35? Ubarikiwe. Hawazidi hata watano. Kwa hiyo tuna wamama hapa vijana. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Na nataka nikwambie, ukiwa mama kijana, hata katika utumishi wako kwenye umama, utaifanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata kama ukiwa mama uliye na nguvu, maana kwamba utajitoa kwa uaminifu kwa ajili ya kazi ya umama.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Naomba tushirikiane. Tukiwa na jambo la wamama vijana, tuwasaidie wamama. Tukiwa na jambo la vijana wamama, tusaidizane.
Amen.
Lengo ni kuihubiri injili ya Yesu, na lengo ni kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, ili kusudi ufalme wa Mungu uzidi kutukuzwa milele na milele.
Amen. Amen.
Haleluya. Biblia inasema tutakapofika kule mbinguni, Yesu hatatutenganisha wanaume na wanawake, wote tutakuwa maharusi, mabibi harusi wote.
Amen. Ndio. Amen.
Sema amina, amina, amina.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiku tukawa na somo la uchumi. Kijana na uchumi, ni namna gani unaweza ukafanikiwa katika uchumi? Ni namna ipi wewe kama kijana unaweza ukatengeneza mazingira ya kupata kipato? Tuliona mambo mengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulizingatia vitu kama vitatu: utumiaji, usambazaji, lakini pamoja na kitu kingine tuliona kwamba katika kitu cha tatu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Tuliona eneo la utumiaji. Tunao wengi wa baba, lakini bado vijana wanapopata eneo la utumiaji wanafeli. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu wanafanikiwa kupata fedha, lakini katika sehemu ya utumiaji wanafeli.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunao wamama wanapata, wanaachiwa matumizi katika sehemu ya utumiaji wanafeli. Na mimi hapa ninasimama kuhubiri kwa kanisa zima, sihubiri vijana tu, nahubiri kanisa zima la Mungu lililoko mahali hapa. Sema amen.
Amen. Amen.
Umeachiwa 5,000, lakini kwa sababu haujui namna ya kuitumia 5,000, unaanza kulalamika, unaanza kurusha maneno, mume wangu wewe ni bahili, mume wangu mali imefika wapi? 5,000 inatosha asubuhi na jioni na usiku. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pangilia matumizi yako mama, sema amina, amina, amina.
Amen.
Haleluya.
Usambazaji, unayo biashara, biashara yako unaweza ukaisambaza katika mazingira yapi? Tuliona maeneo hayo, lakini tukajifunza kuhusu kauli za kuweza kutumia wakati wa uchumi. Kuna watu wanafanya biashara za mazao, anapeleka sokoni kuuza debe moja ya mahindi, anafika sokoni anauza, unauza shilingi ngapi? Anasema kwani bei huijui. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Unatakiwa katika usambazaji utumie kauli nzuri inaweza kumvutia mteja. Hata kama mahindi yako ni chenga chenga, uwe na kauli nzuri, yafunike kwa damu ya Yesu, halafu yapambe kwa kauli nzuri, mahindi yako yatanunuliwa. Haleluya.
Amen.
Unazo dagaa hata kama zimemaliza siku mbili, zipambe kwa kauli nzuri ili kusudi ziweze kwenda. Haleluya.
Amen.
Sasa anakukuta mteja kwenye biashara, wewe unayeuza umenuna, unafikiri hizo dagaa zitaenda? Zitasema na dagaa hizi zimenuna. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Lakini tukaona kwenye eneo moja kwamba mtu anapoanzisha biashara anaweza kaanzisha biashara asiyoifanyia utafiti, kwa sababu rafiki yake ameona anakaanga mandazi na yeye akaanza biashara ya mandazi, akaipeleka sokoni ya biashara. Siku ya kwanza anarudi nao yote, siku ya pili mandazi yanaanza kunyaukiana, matokeo yake anayafyeka, mtaji umeisha, biashara ya uchumi inaishia pale, halafu matokeo yake anaanza kulaumu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Fanya research ya biashara, na ikiwezekana, kama hauna knowledge, hauna ufahamu katika biashara unayoiendea, tafuta marafiki wanaoweza kusaidia, wakusaidia katika eneo la uchumi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Pasta akaongezea usiku akasema, mwingine anaamua tu kupanda miti, hajui miti hiyo inaweza ikakaa muda gani. Mtu unapanda miti halafu unamaliza miaka 20 ndio uvune, unapata milioni 10. Halafu wakati huo hilo shamba ungelitumia katika kilimo, ukalima mara mbili, ukavuna, ukauza, ndani ya miaka 20 utakuwa ni bilionea. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya.
Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Miwa hii usidharau. Miwa ni biashara nzuri. Ukaanza kuitengeneza kwa usafi, ukaanza kuitembeza na kuiuza, utafanikiwa vizuri. Lakini nikasema heshimu fedha unayoipata, hata kama kikiwa ni kitu kidogo, kiheshimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwingine akipata 1000 anaidharau, hii tu anaipitia, anabugia yote, inaisha. Haleluya. Alafu anasema maguzu masese. Haleluya. Yaani atajitafutia tena. Unachokipata, tambua kwamba unachokipata kwa wakati huo sio kama kesho utakachokiingiza. Kiheshimu. Ukikiheshimu kidogo na kikubwa kitakuwa zaidi, na Mungu atakubariki. Haleluya. Zaidi na zaidi. Hili somo tulisema 1000 hii yako mambo mengi utajifunza ukiwa chumbani kwako, ukiwa unajisomea, itakusaidia wewe kupanua ufahamu wako. 1000 tu hii moja. Baada ya ibada tutatamani kufahamu wangapi wanahitaji ili tuweze kuwatolea kopi. Amen. Ubarikiwe. Tunaingia kwenye somo. Nilikuwa nafanya rejea ya wale wasiokuwepo, maana wengine wanaweza kuanza kuuliza vipi, ilikuwa kwaje? Ilikuwa ni hivyo. Nimewaonyesha utamu wa Yesu. Haleluya. Somo letu asubuhi na mchana leo tunajifunza kwa habari ya kutambua thamani yako kama kijana Mkristo ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya. Kijana uliye mahali hapa, yawezekana ni baba, yawezekana ni mama, inatakiwa utambue thamani yako ulionayo ndani ya kanisa kama Mkristo wa mahali hapa, kanisa la Kayenze PAG. Sema amen. Ukitambua thamani yako, hapo ndipo utaanza kufanya kazi ya Mungu pasipo manung'uniko. Hapo ndipo utaanza kufanya huduma mbalimbali pasipo kujali kwamba ni vijana au ni wamama au ni wababa au ni watoto. Sema amina, amina. Thamani yako. Timotheo wa kwanza 4:12. Kimbia soma haraka haraka mahali pale. Nimesema ni mwalimu lakini mwinjilisti, kwa hiyo zote nazitumia. Soma mahali pale. Timotheo wa kwanza 4:12 mpaka 16.
Timotheo
Inasemaje?
Mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio.
Hebu subiri hapa. Bwana Yesu apendwe sana. Neno la Mungu kupitia Paulo anasema kwamba mtu yoyote yule awaye yoyote asije akadharau maisha yako kama kijana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Watu wamepoa, sio wameanza kupata njaa. Eti nani ana njaa? Nyosha mkono juu. Nani ana usingizi? Hayupo. Bali uwe kielelezo.
Katika usemi na mwenendo,
Sikiliza, kijana uliyeko mahali hapa, unatakiwa uwe kielelezo mbele za Mungu, lakini na mbele za watu. Haleluya, haleluya. Ili thamani yako iendelee kuwa nzuri, ili thamani yako iendelee kuonekana kwamba umeokoka, ni lazima uwe kielelezo katika usemi.
na katika upendo na imani na usafi.
Lazima uwe na upendo. Bwana asifiwe sana. Endelea kusoma.
Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma maandiko, kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee.
Ndio. Ndio.
Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote.
Ndio.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kuyafanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Ndio. Ndio. Haleluya, mpe Yesu makofi na vigelegele. Kijana uliye ndani ya kanisa hili, unatakiwa uwe kielelezo kwenye jamii, kwa watu, pamoja na kwamba tunafahamu wewe ni mshirika wa mahali hapa, lakini ushirika wako ili udhibitike kwa jamii, lazima uwe kielelezo katika usemi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Uko mahali hapa, lakini kauli unazozitumia, semi zako sio nzuri. Kinywa chako kinanena matusi, kinywa chako kinanena mambo ya aibu, lakini wakati huo bado unakaa barazani pa wenye mizaha, tembea yako. Lakini bado Biblia inatuambia uwe msafi. Haleluya, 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 haleluya. Kijana, ili kusudi tufahamu umeokoka, ni lazima uwe msafi. Sema amina. Sema point. Sema point. Tunao vijana makanisani kwa sababu hawajajua thamani yao wao, hata kama akija na nguo inanuka, ina siku mbili, ina siku tatu. Kuna vijana wanavaa boxer ambazo hata zifuliwi wiki nzima, lakini bado anakuja nazo kanisani. Huyo ni kijana kwa sababu hajajua thamani yake kama Mkristo ndani ya kanisa. Sema amina. Ukishafahamu thamani yako, Mungu atakutengeneza, atakufanye uwe safi wa kiroho na kimwili pia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Halafu wakati huo tuko ndani ya ibada, kwa sababu hautambui thamani yako, tunaanza kusikia harufu kama vile tuko sehemu fulani, kumbe kuna vijana ambao boksa zao zinanuka. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Halafu mtu anaonekana amepigilia suti, amevaa vizuri, kumbe ndani ni hatari.
Amen.
Lazima utambue thamani yako kama kijana. Unapokuwa umeokoka, usiokoke tu kwa kuonekana kiroho, lakini hata mwilini uwe safi. Kuna vijana wengine hawapigagi miswaki, alafu anakuja kukamata mic, anataka aimbe na mama fulani, Yesu anaweza, anaokoa. Alafu mwisho wa siku anayeimba naye kama mic anaanza kukarudisha hivi, kwa sababu anasikia harufu mbaya. Kijana, ukitambua thamani yako, utaanza kupitisha mswaki asubuhi, jioni, usiku. Haleluya! Sema amina, amina.
Amen. Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Tunataka tuwe na vijana ambao ni wasafi wa kiroho na kimwili. Ndio maana ukiwaambia karibu uombe, anaogopa kutumia maiki kwa sababu ataacha harufu. Ukiwapanga kuimba pamoja, anaogopa, anasema kwamba mimi leo sijisikii vizuri, kwa sababu Anajua shida alionayo. Sema tuambie, sio waambie. Bwana asifiwe, usirushe koleo. Sumeni unakula kote. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Katika mienendo yetu tulionayo, inawezekana kwa mahali hapa kanisani ni binti, ukiwa kanisani ni mnyenyekevu, lakini ukitoka kule nje ni mbwa mwitu. Kona zote ni za kwako. Mara wapi pale Nungwe upo, mara machimboni upo, mara wapi upo, halafu usiku wa manane ukiingia unabana kibara kwenye miwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jumapili ukiwa hapo unaruka, wa kwanza kuruka staili safi safi, lakini ukitoka nje sio kielelezo tena. Hao vijana hawajajua thamani yao. Hao ndio Mungu anawahitaji watengeneze. Haleluya! Na hapo ndipo hata utakaposimama ndani ya jamii kumhubiri Kristo, watapata watu kuokoka, kwa sababu wewe mwenyewe unalitangaza neno, wakikuangalia wakikutazama na weka tiki.
Amen.
Ndio maana tukiwa na mikutano ya nje, wengi huwa wanatoa dharura. Ibada ya jioni sitakuwepo pale center, mama ameniagiza, kumbe ameogopa na kabwana pale. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ameogopa kwa sababu yuko pale ndipo lichoni, analiogopa litamuona kwamba anaruka kwaya, halafu litaanza kutangaza. Kuna wengine unakutana nayo, vipi tumeokoka? Anasema hamna, bwana, enda tu kanisani ila kama kawaida tu. Haleluya.
Amen.
Ukiwa kijana ukitambua thamani yako, utakuwa na ujasiri wa neno la Mungu ndani yako. Sema amina. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yako mambo saba ya msingi ya kukusaidia kutambua thamani na nafasi yako kama kijana Mkristo. Mambo saba. Mambo saba ya kukusaidia kuitambua thamani yako kama mshirika ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Moja, ni vizuri ufahamu kwamba kabla hujazaliwa Mungu alishakujua na alikuweka tayari kusudi na nyakati. Ujue kabla hujazaliwa Mungu alifanyeje? Alikuumba. Kwa kifupi, ukishalitambua hilo, ndio nakuja sasa kwamba alikuweka kwa kusudi maalum na wakati maalum pamoja na uwezo ndani yako maalum kwa ajili ya kanisa. Yeremia 1:5. Mwingine afungue Zaburi 39:13.
Yeremia 1:5 Imeandikwa, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Inasemaje? Imeandikwa, Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Mungu alikujua kijana. Mama uliyeko mahali hapa ambaye bado uko ndani ya umri wa kijana, Mungu alikujua hata kabla ya kupata katoto. Shida iliyopo, mtu anapozaa tu katoto kamoja, yeye anasema sio kijana tena, anadai kuwa ni mama. Na Yeremia, naomba nisaidieni mlioelewa, msaidieni. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Andika Yeremia 1:5. Mungu alikuweka. Leo hii mama, ukipata mtoto mmoja tayari umekuwa mzigo, halafu unaanza kusema mimi sio kijana tena, nilishakuwa mama. Kwa kuzaa tu tayari umeitwa mama, ndio, lakini bado uko ndani ya umri ule ule ambao Yesu anauhitaji umtumikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema ni mama, utakuwa mama kweli. Maana kazi ya mama ni kukaa tu, ni kutulia. Lakini ukitambua wajibu wako kama mama kijana ndani ya kanisa, tutakuona hapa unakuja kufanya usafi kanisani. Haleluya.
Amen.
Hao ndio huwa wanasumbua hata mkurugenzi akipanga kufanya usafi, anasema kwani mabinti hawapo? Mpaka mimi ananitaja. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Tunatakiwa tupone mioyo yetu.
Amen. Amen.
Kusudi la Mungu anakufahamu kabla hujazaliwa.
Amen.
Alijua utazaliwa na utakuja uzae watoto wasiwe mzigo. Wababa nao wanasema sisi Ni wababa wazee. Utakuwa mzee kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi hata kama nikifika umri fulani sitaki kuukaribisha uzee, kwa maana uzee una shida, uzee una tabu, ubibi una tabu. Haleluya, haleluya. Lakini ujana una furaha kwa Mungu.
Amen.
Sema amina, amina, amina.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina, amina.
Amen. Amen. Amen.
Wanaofanya kazi ya injili ni wakina nani?
Ni vijana.
Ni vijana. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen. Amen.
Wanaomsifu Mungu ndani ya kanisa ni akina nani?
Ni vijana.
Sasa wewe kama unakataa kutumika na vijana, alafu tunakuona umeshika maiki unatuongozea praise, alafu unakataa, wewe ni idara gani? Biblia imesema wazee wa kazi yao kufanyeje? Wakalale kabisa. Haleluya!
Amen.
Na pastor jana alisema walioko mahali hapo usiku ni watoto, ila walioko nyumbani ni akina nani?
Ni wazee.
Sasa sisi watoto tulikuwepo na sasa hivi tupo na tunafurahia maneno ya Mungu. Sema amina. Kwa sababu ili nikuthibitishie, waliopokea Yesu wote wamefanyika kuwa watoto wa nani?
Amen. Wa Mungu.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kwa Yesu hakuna cha baba, kwa Yesu hakuna cha mama, kwa Yesu wote ni lengo
Amen. Moja.
Kwaya ni vijana, na mpango mkakati uliopo sasa hivi ni kila kitu vijana, kwaya vijana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu ukikataa kutumika na idara hii, ipo siku kwaya itahitajika kwenda mahala fulani, utasema nitaanzaje kumwacha mume wangu? Haleluya! Lakini ukikubali kutumika na hii idara kama kijana, utakapopata ziara, Mungu atatoa kibali kwa sababu anajua utumishi ulionao. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hapa si nimeoa, mbona mke wangu nimemwaga akasema nenda baba kafanye kazi ya Mungu. Haleluya! Kwa sababu ipi?
Amen.
Kwa sababu nimekubali kutumika kama kijana na Mungu ametoa kibali.
Yeah.
Unajua kama mama akikoroma nako utapata tabu sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili maisha yako yawe salama, tambua thamani yako. Haleluya.
Amen.
Lakini katika Zaburi inasemaje? 139:13.
Zaburi sura 39:13.
139
13 inasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
inasemaje? Ehe. Ehe. Ndiyo, 15.
Mifupa yangu haikustirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi katika pande za chini za nchi.
Ndiyo. Ehe, 16 malizia.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, kitabuni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Ehe. Amen. Haleluya. Mungu anakufahamu kabla uko haujazaliwa katika uko giza. Mungu alikujua, pamoja na hivyo alikuhifadhi. Haleluya, haleluya. Mpaka leo hii umezaliwa, umepata ufahamu, Mungu amekuhifadhi.
Amen.
Unachotakiwa thamani yako itambue, na dhumuni la kuwepo kwako mpaka hai leo hii utambue ni kwa sababu ya Mungu. Amina. Unatakiwa umtumikie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kaandika mstari mmoja katika kitabu cha Mhubiri 12, mkumbuke Muumba wako kabla siku mbaya hazijaja. Kuna watu wanasubiri nyakati mbaya, lakini leo ukimwambia kahubiri hataki, anasema sio kazi yangu. Unamuita njoo ufanye usafi, anasema sio kazi yangu, mimi ni mama, kazi hiyo ya vijana. Kuna wakati utafika atatamani kuja hapa kufanya usafi, hataweza. Atatamani kwenda kuhubiri watu habari njema huku na kule, hataweza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisubiri wakati miguu huna ndio uanze kutambua thamani yako ya kuifanya kazi ya Mungu kama Mkristo ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Mkumbuke Mungu wako ukiwa na nguvu, Usije ukamkumbuka Mungu ukiwa umechoka, umebaki mifupa. Mungu anahitaji kitu chenye afya. Tumia vibaya mwili wako, lakini tambua Mungu anahitaji kitu kilicho kizima. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anahitaji kitu kilicho na afya njema. Hataki vitu vigonjwa vilivyoharibika, vilivyochoka choka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo uko mahali hapa lakini bado hujatambua thamani yako. Kuanzia leo mwambie jirani yako, tambua thamani yako sasa. Tambua thamani yako ndani ya kanisa. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Utakapotambua hivyo, kazi ya Mungu itasonga mbele mahali hapa pasipo kujali vijana wa mama wa baba, yani wote nikiitikia, filimbi ikipigwa wote wanaitikia ndio. Haleluya.
Amen.
Na kanisa lililo na umoja, baraka huwa zinatembea nyingi za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hapendi makundi makundi, vifungu, hataki. Wengine si wakora, wengine wadasa, si wengine wanani. Mungu hataki hayo mafungu mafungu ndani ya kanisa. Sisi wote ni wa Mungu mmoja. Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu utukufu wa makofi na vigelegele.
Amen.
Tukifanya hivyo, hata wilaya yetu tutafanikiwa vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Kwa kufanya hivyo, tuliwahi kuhudhuria kongamano, niliwahi kuhudhuria kongamano la kitaifa Dodoma. Nilipofika kule nilijifunza vitu. Nilikuta wamama wazima, watu wazima na miaka 50, halafu ukimuuliza mama, kwa nini umekuja hapa? Mimi bado kijana. Nilishangaa. Halafu vinacheza kweli. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Halafu asubuhi ni ya kwanza kwenda kufanya usafi mpaka vijana tunaona wivu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakuta wababa watu wazima wako kule. Ndio maana tunaambiwa tutembee tujifunze vitu. Ukibaki eneo husika fulani moja, utajiamini ya kwamba msimamo wako ulionao ni sawa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutembea ni kuona mengi. Hao nilijifunza vitu. Watu waliacha majumba yao wakahudhuria kwenye kongamano la vijana. Jana watu walikuwa wanafahamu kwamba tuna ugeni wa vijana, lakini watu wakasema si wa vijana ambao hawana hata waume, labda wanaenda kufundishwa mambo ya namna gani? Hapana. Bwana asifiwe. Tuhudhurie, tuchangamane. Ndio maana hata kwenye semina tulikuwa siku moja tunateta na mwangalizi kwamba ukitupa neema na wanaume tukahudhuriako basi tutafurahia. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu wana ya kwao basi, lakini pili watakapotuhitaji na wote basi tutafanikiwa kufika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini cha pili, tambua mambo saba. Tambua kuwa hakuna rika lililopewa upendeleo na nafasi ya pekee kama ujana. Hakuna rika lililo na upendeleo kama vijana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika ufalme wa Mungu, Mungu amewapendelea vijana. Fungua Mithali 20:29 na mwingine Yohana 1:2-14, mwingine Maombolezo 3:27. Mithali 20:29
Mithali 20:29
inasemaje? Mwingine andaa waraka wa kwanza Yohana 2:14.
Fahari ya vijana ni nguvu zao, Na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi.
Haleluya. Sikiliza sasa. Wewe unajiita mzee hata mvi huna. Huyo ni mzee. Tusaidizane jamani kanisa. Huyo ni mzee. Jamani tusaidizane. Fahari ya vijana ni nini? Ni nguvu zetu. Haleluya. Nguvu zako unazitumia katika utumishi upi? Je, unazitumia kwenye umalaya? Unazitumia kusengenya? Unazitumia kutamka mambo mabaya? Unazitumia kwa ajili ya mambo ambayo yasiyopendeza Mungu? Nguvu zako ulizonazo ni za kumtumikia nani? Mungu. Haleluya. Na uzuri wa vijana wa wazee ni kichwa chenye nini? Chenye mvi. Kwa hiyo ukiwa na mvi unaheshimika, lakini kama huna, wewe bado una nguvu. Haleluya. Lakini kuna wengine wanaota mvi wakiwa na miaka 20. Hizo ni za ukoo, sio za Mungu alizosema. Haleluya.
Amen.
Lengo na dhumuni, tunatakiwa tutambue thamani yetu. Tukishatambua thamani, Kayenze lazima itafanikiwa. Kayenze itainuka kwenda viwango vya juu zaidi kutoka kwenye viwango tulivyopo. Haleluya, haleluya. Tukishajua thamani yetu, tutainuliwa na Mungu kiuchumi. Sema amina.
Amen.
Wengi uchumi wetu umeshuka kwa sababu hatujajua thamani tulionayo. Ukishaielewa thamani, hata uchumi wako unapanda na hela hauwezi ukaishiwa, utapungukiwa tu, kama alivyosema baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiokoka hakuna kuishiwa, zinapungua tu kwa muda, halafu zinakuja. Tunaelewa na kanisa la Mungu.
Amen.
Mtu aliyeokoka hakuna kulialia. Ukimkuta analialia mtu huyo, thamani yake hajajua bado. Maana Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki amefanyeje, ameachwa. Mimi ile hali niliikataa. Baba yangu amefariki nikiwa darasa la 6, lakini sikukata tamaa. Nikasema pamoja na kuondokewa nitafanya kazi ya Mungu, maana yeye anasema ni baba wa yatima. Haleluya. Nikasema wewe ni Mungu utanifundisha, wala sitakatisha ndoto zangu. Ndio maana kauli mbiu inasema fungua uwezo wako ili utimize nini? Malengo yako. Kuna vijana wengine wanapoingia kwenye shida tayari hapo hapo ndipo sasa na malengo yake anayaua. Usiue malengo kwa sababu ya shida zako ulizonazo. Usikatishe ndoto zako kwa sababu ya dhiki ulionayo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu isome hiyo Yohana 1:2:14. Soma
Yohana wa kwanza 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14.
Imeandikwa,
Imeandikwaje?
nimewaandikia ninyi akina baba.
B, soma B, achana na A.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu.
Haleluya. Hebu tujipige makofi na vigelegele vijana. Safi kabisa. Safi kabisa.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu.
Amen, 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 amen.
Umesikia hapo amemtaja baba kwamba ana nguvu. Hebu kwa wababa amesemaje? Wasije wakasema wababa labda si nini. Amesemaje kwa wababa?
Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Yaani Wababa wameandika kwa sababu wamemjua yeye aliye tangu mwanzo. Sio wana nguvu. Walioandikiwa na nguvu ni wakina nani mama?
Ni vijana.
Wakina nani?
Ni vijana.
Sema kwa sauti basi mama. Haleluya. Tena wana nini? Wana maono. Haleluya.
Amen.
Hebu vijana tujipigie makofi na vigelegele. Lakini Biblia inasema wamemshinda nani?
Mwovu.
Ni wa mama. Ni wa baba.
Ni vijana.
Nimewataja vijana. Wamama imeweka sehemu kwamba wamama wako wapi waje waomboleze, waombe. Kwa kumbe kazi ya wamama nyingine ni kuomba. Haleluya. Lakini kwa kutambua hilo, wako vijana watakuwa na maono ya kuifanya kazi ya Mungu, halafu wakiwa kwa pamoja watashirikiana wamama, wataombea hayo maono, halafu kazi itasonga mbele. Pia Yesu makofi na vigelegele. Sema
Amen. Amen.
Hapo ulipo umemshinda shetani. Utamshindaje shetani? Unalo neno. Je, kila kijana aliyeko mahali hapa analo neno? Kama unalo neno, kwa nini ukikutana boyfriend kule barabarani anaanza kukuimbisha sera? Wewe Joy, unaonekana mzuri sana. Alafu naanza kulinganisha. Wewe Joy bwana, acha matani basi. Alafu naanza kuchora chora alama zisizojulikana. Mtu mwenye neno na ujasiri anapokutana ni kijana, Joy vipi? Salama. Jicho limekaza. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Vitu usikubali kucheza cheza ovyo. Wewe ni wa thamani ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukiokoka unaheshimika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usikubali kuchezewa binti. Usikubali kutishika. Subiri wakati wako unakuja. Bwana atakuheshimisha.
Yawezekana harusi yako ikafungiwa chini au ngazi ya juu, sio chini tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yamkini siku hiyo panda pole, biharusi panda pole, yaani umebebelewa juu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Siku ya harusi yangu nakumbuka nilipita ndani ya zulia lekundu kama rais. Nimekuta limeandaliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anapita kijana wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiharakisha haraka haraka ukafunga ya manyasi, halafu wakasindikiza kundi, unaenda ndio ndio. Hautaona raha. Halafu hao ndio wa kwanza kwenye ndoa za watu wanachukia. Hiyo ni bibi harusi kwanza ni mbaya kwa sababu ya kupata nini? Hiyo nafasi. Lakini unasema ni vibaya, aliyemuona wakati ameshachizika kwake. Haleluya.
Amen.
Yaani akamuona ni malkia. Wewe unasema na mateka, lakini kwake ameona mateka yapo. Sema amina.
Amen.
Unacheza na Mungu wewe. Mungu wetu ukishaitambua thamani anafunika vyote. Tunaendelea. Tatu. Mambo saba, naenda la tatu. Licha ya uzuri mwingi ulioko kwenye ujana, ni kipindi cha mpito. Unanielewa vizuri? Point. Licha ya uzuri mwingi ulioko kwenye ujana, ni kipindi cha mpito. Umepimwa kwenye muda, na kwa hiyo basi ujana hupita upesi. Fungua Yohana 21:18.
Yohana Mtakatifu 21:18. Imeandikwa, akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
Andika tena Matendo 17:26. Soma mahali pale. Andika mno 17:26.
Matendo 17
Inasemaje?
Inasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ulionao kama kijana, kumbuka ni maisha ya mpito. Leo ni kijana unaenda unapotaka, lakini kuna wakati unakuja utahitaji ubebwe. Wajukuu zangu, nisogezeni basi hapa, nipelekeni kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati uwezi, lakini unakuja kwa mchungaji, mchungaji, naomba baba nipatie ka nafasi, nina ujumbe. Unasimama hapa dakika moja unataka kuanguka, halafu unatusumbua ili tukushikilie, lakini wakati una nguvu hukutaka kuifanya kazi hiyo. Licha na uzuri ulioko kwa vijana, ni maisha ya mpito. Leo unajipodoa vizuri, unapiga kalipstiki, unapiga kahereni, si unafanyeje? Ni mpito. Haleluya! Kuna maisha mengine baada ya ujana. Kabla hayo maisha hayajafika, unatakiwa utambue thamani yako kama kijana Mkristo ndani ya kanisa. Tunaelewana vijana?
Amen.
Tunaelewana kanisa?
Amen.
Niseme kitu hiki. Kuna vijana wako kanisani, kazi yao wanahangaika kujiremba, kujipamba, ili akitoka kwenda sokoni aonekane kwamba na yeye yupo, analipa, anavaa. Akishona nguo imebana makalio, ili akipita aonekane huku nyuma kunalipa. Alafu huyo kijana amefanyaje? Ameokoka. Haleluya. Nataka niwaambie mabinti, dada zangu, wadogo zangu, Yesu hatishwi na uzuri unao. Anaangalia moyo wako ukoje.
Na mume ambaye amekusudiwa kwa ajili yako, yeye hatishwi na uzuri ulionao. Huwa tunazo sifa za kuangalia. Ninahitaji mtu aina gani? Ikikosekana moja, naweka down. Ukweli uongo, vijana wa kiume? Ni mzuri ndio, lakini ni mkorofi. Sasa nitakaa na mkorofi? Siko tayari, siwezi. Lazima zote kama ni tano zitimie. Ikipungua na kuacha. Na lazima Mungu nimwambie Mungu, ninahitaji sasa kupata mke, nahitaji moja, mbili, tatu. Unayesinzia Bwana akusaidie na kukumbuke kwenye familia. Haleluya.
Amen.
Mungu atishi na uzuri ulionao. Usihangaike kuukarabati mwili sana mpaka ukamkosea Mungu, kwa sababu atakayekuja hatatishika na uzuri ulionao. Atakuchukua, halafu akishakuweka ndani, kwa sababu alikuona ni mzuri, akaamini kwamba utakuwa mzuri moja kwa moja, ukakaa ndani siku mbili, harusi imefungwa, makofi yanaingia ndani ya nyumba, mateke. Kwanza si ni nini, usinitishe, kumbe ndio tabia zako hizi, kumbe uzuri wako si nini. Makofi unapokea, mateke sio mateke. Haleluya.
Amen.
Unapojipamba mwilini, jipambe na rohoni. Haleluya.
Amen.
Kumbuka hilo kijana, nakupa hiyo siri. Haleluya.
Amen.
Wala uzuri wako au ubaya wako ulionao usije ukajidharau ukasema mama Joy ameolewa na Ujusi ameolewa na Happy kaolewa, mimi jamani, kwa sababu unaenda na kwenye kakio na jicheki au kwa sababu ya haka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anawatengeneza watu. Kama ukitambua thamani yako, Mungu huwapa watu wa heshima, watu ambao anawaletea ni watu ambao ni wazuri. Haleluya.
Amen.
Ukijiwaisha utaenda kula dagaa. Kwa nini hujasema amina? Kwa sababu umeenda na mume ambao hakutakiwa awe mume wako, lakini kwa sababu ulimpenda kwa tamaa, ishi naye hivyo hivyo, hakuna kuachana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Macho yake sijaliona akasema hapa hapa nachendile. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana, usikubali. Na hata kama ukijiangalia kwenye kioo na jiona kengeza, mwambie Bwana alifunike kengeza ili akuletee mtu. Haleluya.
Amen.
Na mtu atakuja ataona kengeza. Wewe hata kama unatembea unarudi nyuma, Mungu atafunika. Usijiwaishe ukaanza ujana wako kuharibu haribu kisa yetu unajiona na mateke. Nani alikwambia una mateke? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani alikwambia weupe ndio wanaolewa? Nani? Nani aliyesema? Eti na wewe kwambie ni mweusi, ngoja na mimi nikanunue si kanini jikalonite, utaharibu uso wako bure. Atakuona hapa ni mweupe, halafu siku mtu anaye ndani akija kuangalia mwili wote mweusi. Hii. Mimi nilipenda weupe, kumbe mtu mwenyewe mweusi. Tayari changamoto inaanzia pale. Kesi ndani ya nyumba. Haleluya. Haleluya. Ni lazima ujitengeneze hivyo ulivyo, ujikubali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilijikubali mimi kama kijana wa kiume wakati natafuta mke. Nikasema ninahitaji wa moja, mbili, tatu. Na wewe kijana wa kiume, kuna vijana wengi leo wanajikirimu. Eti kisa sura yake ni nyeusi sana, haonekani. Acheni vijana hiyo tabia. Haleluya.
Amen.
Kama unayo Carolite, nenda kaichome kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama una viashiria vyovyote vile vya vivutio aina yoyote, ondoa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Na uache kushawishi mabinti. Uko ndani ya kanisa lakini unashawishi vibinti ndani ya kanisa. Kazi yako tu umekuja kuharibu mabinti. Tukishakugundua kijana kwenye wilaya hii, kwa sababu tulioko, Magufuli alikuwa anasema, Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko mahali hapo na hiyo roho, ishindwe kwa jina la nani? La Yesu. Tunataka kuwa na kanisa lililo safi. Hatutaki kuwa na kwaya ya vijana wanaruka mchana usiku, kila mmoja na wake.
Tutahubirije? Tutahubirije watu vijana kule? Kijana wa kiume umenyoa denge, yaani nywele huku umepangua zote zimebaki hapa nyingi kabisa. Alafu unasema haleluya, Yesu anaweza naokoa. Akikuangalia wewe mwenyewe, humu huna akili, humu huna akili, na huku huna, umebakiza tu hapa. Utamhubiri mtu? Jamani, vijana hapo wamepigwa nyundo. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaenda kuhubiri Yesu anaokoa. Kwa Yesu hakuna anakutengeneza usela, unaondoka umevaa moto alafu mpaka na zipu. Ukiingia kulala penyewe ni mateso, unafungua. Unaita wewe mdogo wangu njoo, njoo basi uchomoe unisaidie. Acheni vijana hizo tabia. Kushona moto ndani ya kwaya, hizo moto tutazichana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na wakati wa ziara ya mkurugenzi wa jimbo nakumbuka nitamka kwamba hatutaki kuwa na vijana masela ndani ya makanisa yetu ya Kipentekoste, maana hao wanakuwa ni wamoja wa kuharibu Pentekoste. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa kwa Yesu jikubali ile, usige mitindo ya duniani. Biblia imekataa kwamba usifuatishe mambo ya dunia namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Wewe umeona mitindo from nowhere na wewe unaanza kuifanya. Unaenda kabisa unamwambia nyoe hivi. Weka na wei. Unajua maana ya wei wewe? Wanawake ndio weka wei. Unaijua? Eti wekeka ukinyoa weka kavema. Unajua ni maagano kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima vijana tukubali. Tukishakubali kuonywa na tukakubali kushuka, hakika maisha yetu ya ujana yatakuwa ya thamani sana kwa kila mmoja. Wachumba watakuwa wengi wa kutafuta, halafu utafika wakati Mungu utamwambia nataka wa hivi. Watakuwa wanakuja wanajiuliza mwenye milioni, mwenye milioni 5. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu hujui thamani yako unaenda kwa 100,000. Kwa sababu Mwenyezi ameshajitokea. Haleluya.
Amen.
Aliyekata tamaa naenda kwa gharama yoyote. Basi umekaribisha kama niko hapa sokoni. Chagua una shilingi ngapi? Twende. Utaenda na kwa bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha kujiharibu kijana. Tengeneza maisha yako na Yesu atakusaidia.
Amen.
I go with time. Naenda na muda sana. Naenda na muda. Nne, kijana ni kiungo muhimu sana katika mwili wa Kristo, yani kanisa. Hivyo ni vyema utambue thamani yako. Wewe ni kiungo. Ni kiungo muhimu sana katika mwili wa Kristo. Point ya ile. Hivyo ni vyema utambue thamani na nafasi yako katika kujenga na kuimarisha kanisa, mwili wa Kristo. Waefeso 5:23. Andika tena. Umemaliza hiyo Waefeso 5:23. Umemaliza? Andika Wakorintho wa kwanza 12:27. Mengine sisomi, utasoma kwa muda wako. Lakini na Waefeso 4:12 na 16. Soma hiyo 23, 5:23.
5:23 inasema,
Inasemaje?
kwa maana mume ni kichwa cha mke, ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. 24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Hebu soma ya Korinto 12:27. 1.
Korinto wa kwanza 12:27 inasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
28.
Hapa hapa.
Amen.
Sisi ni mwili wa Kristo na tu kiungo kimoja katika Kristo.
Amen.
Tambua kwamba wewe uliyeko mahali hapa ni kiungo muhimu kwa Kristo.
Ukijichanganya, maana kwamba kiungo chako na Mungu unajitenga. Unapokuwa unajichanganya kijana, unapoteza thamani yako na Mungu, unapoteza uhusiano na Mungu. Unachotakiwa kijana, heshimu mwili wako, ulinde, utunze. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana utakapoheshimu mwili wako, hata utakapokuja kupita wakati au kufikia wakati wa ndoa yako, itakuwa salama ndoa yako, kwa sababu ukizoea kuonjaonja, hata ukiingia kwenye ndoa utaonja, kwa sababu ulianza kwa kuonja, utamaliza kwa kuonja. Mwambie Yesu akusaidie. Tunaelewana vijana wa mahali hapo?
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaagizwa kukimbia tamaa za ujanani, tuzishinde kwa neno la Mungu. Vijana tuliishi neno, shida tunaishi masizoni, tunaishi kwa habari ya TikTok. Yaani kazi yako kijana utamkuta anaimba mara hivi, mara anacheza, mara anafanyaje, lakini muda wa kusoma neno hana. Lakini smart. Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Unamkuta kijana analala saa 8 ya usiku anaangalia mapicha mtandaoni, mara niko hivi, na yeye anaanza kupiga mapozi yuko hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Ndio maana leo vijana tunaharibikiwa kwa sababu ya masimu. Weka muda wako na Mungu vizuri, pangilia mambo yako na Mungu vizuri, na Mungu atakuheshimu. Haleluya.
Amen.
Lakini udhaifu na ulemavu wa kanisa la leo ni matokeo ya viungo vingi kulala na kutokufanya kazi ipasavyo, na hasa vijana. Kanisa lolote hilo ukienda, vijana wakiwa wamelala hawaeleweki, hilo kanisa ni ngumu kusonga mbele. Lakini mavijana ukiyakuta kwa moto kama hapa CA CA Sasa moto umekaa, moto gani uliokaa?
Moto.
Narudia tena CA CA Vijana, vijana, hiyo hiyo moto, vijana Wengi wamekaa wao sio vijana, ni mabosi kwa Yesu.
Moto. Moto. Moto.
Acha wewe mabosi, hata gari la mshahara utakuwepa nao, naomba mkae. Kanisa ukilikuta vijana wana moto, hawa wataenda kuhubiri pale, wengine wataenda Iyenze, wengine wataenda wapi, kila kona watahubiri Injili, alafu watakuja kwa mchungaji, baba, tumefanya kazi, tuna watano, tuna wawili, tuna wangapi? Wamama wanashirikiana kuomba. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Tukiwa na shule za kweli nzuri, vijana tutawaleta watu kwa Yesu. Tunao vijana wengi kule mtaani wanazagaa, hawana kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wako vijana kule wanaenda disco, kuna disco ziko, yaani nikilia kule Nungwe utakuta aliyookoka anaenda usiku usiku anajificha. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Anajifunza na staili za mapigo, alafu ameokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la leo kuharibika, vijana, wala usimsingizie mchungaji wala wamama, vijana na wamama wa leo wanalia sana na vijana kwa sababu hawaelezeki. Kijana ukimwambia mwanangu acha hivi, mama ulizaa ukamaliza, shida nini mama? Maza acha mambo yako ya kizamani. Wewe ulizaa ukamaliza, wakati wako ulipita, shida gani mama? Sema kama una hela. Kauli za vijana. Kijana, ili maisha yako yawe marefu, tambua thamani yako, uwe na maneno mazuri, usemi wako na mwenendo wako umfurahie Baba yako aliye juu mbinguni. Haleluya, Vijana wengi tunakufa kabla ya wakati wetu, kwa sababu wazazi wanalia, mwisho inakuwa laana.
Amen.
Unatembea huku na kule, unakutana ajali, je, habari ya jioni imeisha pale. Mama analia, uchungu unaisha, atazaa mwingine tena, atamleta Fredi, anasahau. Wewe jichanganye kijana, jichanganye, endelea na usemi ulionao. Kanisani unavaa vizuri, ukirudi mtaani jeje ni ya kwake, ila kanisani amepigia kitambaa safi, akirudi mitaani kajeje ni tisheti likubwa limemzidi umri, anatembea kwa namna hii.
Eti na yeye boss. Boss, hata hela huna. Una shilingi ngapi akaunti wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na zile idara kubwa kabisa yako maeneo makubwa. Utamkuta amelivaa alafu ameokoka. Alafu mwenyekiti wa mkurugenzi wa vijana kama hapo hawakalishi. Zungumza nao vizuri. Haleluya. Unakuta kijana ameokoka na ni t-shirt imechorwa, ni mtu pale na sigara, linavuta sigara, maana wanakufundisha kuvuta sigara. Umeokoka. Lina marasi, umevaa ni t-shirt, ni mtu limevaa marasi, na unataka uwe na rasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapoenda kununua nguo, nunua kulingana na ulivyo. Vingine havikuhusu. Unaenda kushona suruali hapa inabana, halafu huku inakuwa ni kubwa ipana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine nywele huwa wachani siku za Jumatatu, Jumatano huwa anachana tu siku ya kanisani. Yaani akiwa kule yote masalika masalika. Alafu namkuta anatembea, wewe mshikaji nani? Jamani. Tuache, tupone, tumkaribishe Yesu akae mioyoni mwetu.
Amen.
Mienendo yetu ataitengeneza. Kuna mabinti wengine kutembea, anashindwa tu kutembea vizuri, lazima Singida Dodoma, Singida Dodoma. Hata Singida haiko, lakini anajilazimisha. Sema amen.
Amen.
Sema pointi.
Pointi.
Jamani, bado mnanipenda?
Amen.
Mnanikaribisha tena kwa Yesu.
Amen.
Sikiliza, tuko karibu kumaliza alafu tukaomba. Iko hivi. Maisha yako ukiyaweka vizuri na Mungu, Mungu anakuheshimu. Yaani ukitembea kule mtaani watasema ya you are a pastor. Yaani utatembea kule mtaani watakwambia wewe ni mama mchungaji. Kwa nini? Yaani alivyo tu amekaa tu mama mchungaji. Ya, kwa sababu sifa itaonekana kwa wasioamini jina la nani? La Yesu. Alafu utakuta tembea unapiga sauti. Tunaelewa watu wa Mungu.
Amen.
Yesu ukiwa naye ni mzuri. Kuna wakati niliwahi kukaa na wafalme kwenye meza zao, wana hela, nikakaa nao. Huyu ni mchungaji bwana, karibu sana mchungaji. Kasema amina amina. Piga neno, nikapiga neno. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Kingine, kijana anaweza kuleta sita hiyo. Kijana anaweza kuleta mabadiliko kwenye kanisa. Kijana anayeweza kuleta mabadiliko. Hivi uliandika yaandiko. Namba 5, andika Mithali 25:14 tutasoma. Lakini namba 6, namba 5 Mithali 25:14. Jambo la sita, kijana anaweza kuleta mabadiliko, anayeweza kuleta mabadiliko kwenye kanisa ni yule ambaye tayari ametambua thamani yake na nafasi yake. Kijana anayeweza kuleta mabadiliko, pasa, unaweza ukawa na vijana hapa 30, lakini anayeweza kuleta mabadiliko ya kanisa ni yule aliyetambua thamani yake. Tutasema leo tuna injili, naenda. Tuna maombi, tutawakuta. Tuna ushuhudiaji, tutaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Yohana 4:34.
Amen, amen, amen.
Sitosoma. 7 na ya mwisho. Ili kijana Mkristo atumike vizuri kwenye kanisa, lazima ajifunze kutoka kwa Yesu. Jambo la 7 la kufanya wewe uelewe thamani yako. Ili wewe kama kijana Mkristo utumike vizuri ndani ya kanisa, jifunze kwa Yesu. Jamani, tunaelewa Yesu alivyokuwa. Ulimkuta anaongea maneno ya kishua. Unamkuta kijana tu, oye mwanangu ni nani? Baba ni nani kati yenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Konga tano mwanangu, kishua dingi anasumbua bwana. Dingi ni nani? Baba amekuzaa, mama amekuzaa, unamuita mshua, mwingine unamuita dingi. Achana maza. Shapitwa na wakati hawa wanazingua hawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamani kuwa kijana ambao umejifunza kwa Yesu. Yesu ni mfano bora wa kuigwa na kielelezo sahihi cha maisha kwa kijana yoyote. Yohana 1:2-6. Soma.
Yohana 1
2:6.
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 inasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Unasikia? Rudia tena, hawajaelewa vijana.
Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6.
Imeandikwa, Yeye asemaye ya kuwa
Imeandikwaje? Yeye anayesema ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile Kama yeye alivyoenenda, yaani Yesu mwenyewe.
anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Andika Mathayo 12:30 utasoma, lakini andika Mathayo 11:29 utasoma, na Yohana 13:15 utasoma. Kijana uliye mahali hapa, kama unamtaja Yesu, hakikisha unamwishi, hakikisha unafuata mienendo yake. Ndio maana Zaburi ya 119 mstari ule wa 9, wa 10, wa 11 anasema ni jinsi gani kijana aweza kujisafisha njia yake. Ni namna ipi kijana unaweza ukatengeneza njia zako? Ni kwa kutii, ukifuata neno la Mungu. Usipokuwa na roho ya utii, neno la Mungu haliwezi kukaa ndani yako. Lakini akasema ili neno likae ndani yako, kwamba neno lako likae kwa wingi. Kwa kijana, hakikisha neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani ya moyo wako. Hapo ndipo utamwishi Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo tutakuwa na vijana wanaoweza kuleta mabadiliko, wanaoleta mtazamo chanya ndani ya kanisa letu na sehemu yetu ya Kayenze, lakini ndani ya wilaya yetu nzima ya Geita. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Tambua thamani yako, usikubali kuyumbishwa. Yawezekana unapitia changamoto, yawezekana kuna vitu vinakuyumbisha, visije vikakuondolea thamani yako na Mungu. Na utambue kila jambo lina nyakati na majira, na utambue maisha ulionayo yanapita, na ukao ukijua tabu yako ya uzeeni ni uzembe wako ujanani. Leo tuna vijana wengi ambao wanafikia umri wa kuoa, lakini bado wanaomba matumizi kwa wazazi. Kijana na miaka 22 bado anaomba mafuta kwa mama. Huyo hajajua thamani yake. Akishajua thamani yake, huwezi ukalikuta ni kijana lina ndevu linafuata mafuta kwa mama ya 500. Kila likipata linakula mihogo, linakula karanga, kahawa sio kahawa, tangawizi sio tangawizi, kila siku asubuhi chai kwa mama ntilie. Halafu hana hata uwezo wa kununua mafuta. Huyo ni kijana ambaye hajajua thamani. Mahali hapa tunataka kuona vijana waliotambua thamani. Tuna mchango wa 1000 moja. Ndio maana kuta wakurugenzi wanahangaika kuzipata 1000 moja, kwa sababu vijana hawajajua thamani ya kuwa na Yesu. Ukishatambua thamani, Yesu akawa ndani yako, hakuna kumhangaisha kiongozi. Haleluya, haleluya. Funika macho yako. Maneno haya nazungumza nikiwa rohoni. Wakati naendelea kuzungumza, tafakari maisha. Funika macho, usiangalie. Tafakari maisha yako unayoishi kama kijana ndani ya kanisa. Kama yampendezi Mungu, tengeneza njia zako leo. Maana iko siku utadaiwa na Mungu kwamba alikupa maisha ya ujana, alikupa nguvu, akakupa neema, lakini Nafasi itakuwa haipo. Heri leo ukatengeneza mambo yako na Bwana. Maisha yako mruhusu Roho Mtakatifu yatawale. Muishi Yesu, muishi Yesu, mtu wa Mungu. Utakapoanza kuishi Yesu, kanisa la Mungu litaonekana kuwa lina nuru. Watu wataokoka, watakuja mahali hapa kwa sababu wanaona nuru ndani ya kanisa, lakini wasipoiona nuru hawawezi kuokoka. Yesu, Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, imba wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu unaweza, unaweza,